Best way to fight corruption in this country, in my view, to start with, to be honest, is we start with exemplary leadership. Because you see, this has become my mantra. You cannot tell people to stop doing what you do every day. We have enough laws. Hatuna ukosefu wa sheria nchi. We have enough law. In fact, I will not advocate even as a campaign that we go and write new laws on integrity and so on. I will not say that. There's no need of talking about writing new laws. We have enough laws. The statutory ecosystem is sufficient to manage the public sector. We have enough institutions. Tusianze kupoteza wakati kuambiana hapa some PR language though you need to reform. There is no reforming of sectors. What is needed in this country is strong, credible and trustworthy leadership. Where we have a gap right now is in leadership. Because you see, ni viongozi wenyewe wakubwa ndio wezi, ndio wanapora nchi. So give people an assignment who will not be doing that. Because even if these people promise you from now until Jesus Christ comes, whether wao hawataingia kwa ufisadi, wao wenyewe ni wafisadi, watakusaidia namna gani? Ndio wanapora na wanapora nchi. So sasa ni sisi Wakenya tukubaliane hivi, tutapewa pesa, hii pesa imeporwa, ndio tunakuja kuhongwa. Hii pesa imeporwa kila mahali, ndio tunalipwa huku, wengine wanalipwa kucha 2,000, 3,000 kusikiza. Hiyo ndio maneno iko huko. Sasa ni Wakenya kuamua, tumefika sasa wakati wa kusimama imara, tuchague viongozi ambao wanaweza kutusaidia. Lakini kama ni kukula hiyo pesa na kuendelea kusema eti huyu ni mzuri, huyu ni namna gani, tunachagua watu, tutaendelea kusumbuka. There is no, umefika wakati sasa mimi naona wacha tu tuambiane tu ukweli vile huko. So the best strategy ya kupigana na ufisadi first of all is exemplary leadership. Wale wa kuongoza waongoze kwa ukweli, waongoze in a manner that is trustworthy. That is why mimi naweza kukuambia hivi Omari, na nachukua hii clip leo uweke kwa record, uje kuniuliza nikiingia kwa hiyo ofisi, I will not do business with government. Mimi nikiwa rais siwezi kufanya biashara na serikali na sitaki kufanya biashara na serikali na sitaruhusu watoto wangu kufanya biashara na serikali because you lose the moral authority to manage people. Mimi siwezi, you must do one job. You are either regulator, policy maker or businessman. Sasa mkikaa na private sector kwa mkutano, you are their competitor. Unataka tenda na wewe ndio mtu huko kwa serikali. How do you manage the place? And it just doesn't work. Wacha tu tufanye tu maneno vile iko. Na kuamini na kuahidi. Lydia, you can take this uweke kwa rekodi yako. Mimi sitafanya biashara na serikali. I will not do business with government and I will not be involved in conflict of interest because it will take away the moral authority I need and the firmness I need to rein in cartels. Kwa hivyo mimi sitaki hii ofisi niende kufanya biashara, niende kutafuta tenda, nitumane watu eti ende mupee huyu biashara. Mimi sitafanya ujinga kama huo, na siwezi kutoa eti permits za sugar na kama mimi, hiyo sio kazi yangu.
Daktari Matiang'i, hivi majuzi United Opposition kupitia kwa Rigathi Gachagua mlipeana ultimatum ya siku 7 kwa serikali kupunguza bei ya mafuta, la sivyo kutakuwa na maandamano. Na we mwenyewe katika maneno yako ukasema kwamba maandamano is to keep the government in check. Serikali ikapunguza mafuta na shilingi 10. Je, mliridhishwa na shilingi 10 ambayo serikali ilipunguza mafuta ama bado tunangoja maandamano?
Well, hatujaridhishwa of course na kupunguzwa kwa bei ya mafuta na shilingi 10, lakini bado tuna mjadala na unajua Finance Bill 2026 imekuja, na hiyo finance bill ambayo imekuja na 2020, Finance Bill 2026, hiyo maneno iko kwa hiyo finance bill ni ya ajabu, nakwambia. Tumeongeza kodi mpya ya wauzaji wa mitumba. Serikali inataka kufupisha muda wa kuripoti kwa kila mwaka, badala ya kuwa na miezi 12 wanataka tuwe na miezi 10, eti tunaripoti mwisho wa nne, mwezi wa nne.